Mwana Has_Billion, hali ambayo inaendelea this time around kati ya BabaLevo pamoja na Shilole imekuwa ni gumzo, imekuwa ni hatari, lakini pia probably kuna vitu ambavyo ni vizito sana ambavyo vinaendelea ndani yao, lakini itoshe kusema tu hali sio rafiki, hali inatisha. Leo BabaLevo akamposti Romy 3D, na mara baada ya kuweza kumposti ikambidi aweze kumwomba kwamba msamaha, cha kwanza kabisa, na mara baada ya kuweza kumwomba msamaha akaandika ujumbe mzito. Sasa hapa kuna vitu ambavyo mimi nitakueleza baadaye kadri muda ambavyo utakuwa unasonga kupitia video hii. Ameandika ujumbe ambao unasomeka hivi: shemeji yangu Romy 3D, utanisamehe sana sana sana, na kama nitakachoongea kitakuhusisha na kukushushia heshima, utanisamehe sana sana, ila ni muda wa kumadabisha mkeo. Dunia inapaswa kujua Shishi ni mtu wa aina gani. Nitaeleza miaka 9 ya mimi na Shishi ilivyokuwa, miaka yenye machozi, miaka yenye damu, miaka yenye uchawi, miaka yenye ushirikina, miaka yenye uhuni, miaka yenye anasema manyanyaso, e bwana enoma miaka yenye udhalilishaji pamoja na miaka pia yenye mateso ndani yake. Sasa hapa man ni noma. Kama mliweza kuisikiliza video ya kwanza kabisa ambayo nilikuwa nishafafanua namna ambavyo ugomvi kati ya Shilole na BabaLevo ulijitokeza, na BabaLevo akawa ameeleza ni kwa namna gani ambavyo aliweza kugombana na Uchebe kwa sababu ya Shilole akimtetea. Nadhani video ile kama mmeisikiliza kabla hii mtakuwa mmeelewa kirahisi zaidi, lakini kama bado hamjaisikia, sitoenda deep kama ile ya kwanza, ila nitawasomea juu kwa juu mweze kuzungumza na mimi lugha moja kwenye hiki ambacho alikiandika. Alimposti Uchebe na baadaye akamwandikia ujumbe ambao unasomeka hivi: Bwana Uchebe, nina vitu vingi sana vya kuongea, lakini kwa sasa ninaomba unisamehe na ningeomba niseme sorry. Na then akaendelea kusema kwamba nisamehe sana kwa yote ambayo nilikutendea, lakini nisamehe sana kwa sababu ninatambua kwamba unaendelea kujituma na endelea kujituma na kufanya kazi pia, na Mwenyezi Mungu atakujalia. Ameandika ujumbe kama huu ambao ulikuwa ni ujumbe mzito kwa wale ambao hawakupata nafasi ya kuweza kutambua. Nadhani inabidi mtambue kwamba aliweza kuandika ujumbe mzito kama huo. Na mimi kwa sababu kazi yangu ilikuwa ni kuhakikisha kwamba ninakuweka karibia na update zote ambazo zinaendelea, ukweli ni kwamba inaonekana hali sio shwari kati ya Shilole pamoja na BabaLevo. Ni nini ambacho kinaendelea baina yao? Shida iko wapi? Wameanzia wapi? Endelea kusemea Has_Billion ili usije kupitwa na hilo, na mimi nitahakikisha pia kwamba hakuna story ambayo inakupita masaa 24. Kama umesha subscribe basi utazipokea update zote, lakini kama bado hakikisha umesubscribe na umebonyeza alama kikengele ili usije ukapitwa na update ambazo zitakuja hapo baadaye kwa ajili ya wewe kutambua yale ambayo yanaendelea.
Serikali kupitia BASATA imenifurahisha sana kwa kitendo walichokifanya cha kumstopisha Steve Nyerere aache kuongelea swala la muziki wetu kwenye shirikisho.
Naomba nikuache na hii exclusive.
Hiyo ni the best maamuzi, the best kabisa, na nitawaambieni sababu. Nitawaambieni sababu. Sababu ya kwanza ni mtu ambaye ameingia katika sanaa yetu kwa lengo la kutugawa kiitikadi, kutugawa kivyama. Ameanza kusema Neiwe ni Chadema, siwe ni Roma ni Chadema, atanipenda mimi. Sasa ukishakuwa msemaji, hayo mambo unatakiwa uwe umeachana nayo. Lakini cha pili, ameanza kutengeneza mazingira ya kuwashambulia wasanii mmoja baada ya mwingine. Tumeona sisi wanamuziki, moja kati ya vitu ambavyo tunasema tunamshukuru Mwenyezi Mungu ni kuona tuna baadhi ya wanamuziki wako bungeni. Tunaamini hao wanaweza kwenda kuyasemea mazuri yetu, wanaweza kwenda kuyasemea mambo yetu. Lakini ukiona mtu anaanza kumwataki mwanamuziki mwenzetu ambaye yuko bungeni, ambaye tunaamini sisi tukiona jambo letu atalipitisha moja kwa moja. Kwa mfano, huyu rais wa shirikisho alisema anataka kumtumia Steve kama daraja la wanamuziki au shirikisho na serikali, au sio bwana? Na kati sisi tunaamini shirikisho lenyewe ndo daraja. Steve anakuwaje daraja? Kupitia nini sasa? Kupitia uchawa, kupitia nini? Kwamba ni chawa wa labda wa viongozi fulani. Na hili naomba mlifikishe. Steve amekuwa na tabia Ya kuonyesha kwamba yeye watu wote anawamudu na anaonyesha kabisa katika watu wote duniani yeye ndo anapendwa na mama kuliko watu wengine, ni yeye. Huo ni uongo. Mama anatupenda sisi wote. Mama anataka kutuonesha sisi wote tunakwenda kwa pamoja, anataka kutuona tunapata mafanikio. Kwa hiyo nawaomba BASATA washikilie msimamo wao huo huo. Steve Nyerere hatumtaki, na nimewashukuru sana viongozi wa TUMA. Leo nilikuwa na wahoji, wameniambia wazi msimamo wa TUMA, chama cha muziki cha Bongo Flava, ni kwamba kama Steve ataendelea kuwa msemaji wa shirikisho la muziki, TUMA watajitoa kwenye shirikisho. Sisi wanamuziki wa Bongo Flava tutajiondoa kwenye hilo shirikisho kwa sababu hatulazimishi kuendelea kuwa. Aendelee kuwasemea wao taarabu, dance na vitu vingine. Na pia tukimalizana na Steve, next ni rais wa shirikisho. Au sio bwana Ado November. Kwanza ni muongo sana, hakuna rais, sijai kuona rais wa shirikisho muongo kama Ado. Nikiwa na mhoji mimi mwenyewe aliniambia kwamba eti aliniletea chakula jela, alikuwa ananilipia na bili. Huo ni uongo, uongo uliopitiliza. Lakini cha pili alichokiongea bwana Ado November, alisema kwamba wizara ilimsafirisha kumpeleka Ujerumani akiwa hana hata shilingi 10, ikabidi akaange maandazi nyumbani kwake na nini abebe na clips, eti alienda Ujerumani na wizara huku akiwa anakula maandazi. Umeelewa vizuri? Sasa hivi vitu havijengi, vinabomoa, au sio bwana? Pia nimeona huyo mtu ambaye Ado anampigania huyo Steve, maneno anayaongea yanataka kuchonganisha serikali na wananchi. Kwa mfano, kuna swali alikuwa anauliza kuhusiana na namna ambavyo FA alipata ubunge. Umeelewa vizuri? Kwamba alishinda. Hiyo ina maana gani? Tafsiri yake ni nini? Kwamba serikali iliiba kura, watu waliibiwa kura, tume ilifanya vitu vya udanganyifu au ni nini kilichotokea? So that is, nataka nikuhakikishia 100% mtu wa design hii hatumtaki. Na hilo ni daraja gani anatengeneza kati yetu sisi na serikali? Anatengeneza daraja au anakuja kutuvunja sisi tuchukiwe na serikali? Anaanza kutubagua kivyama, huyu ni ACT, huyu ni Chadema. Kwa nini unataja vyama? Wizara gani? Kupitia nini sasa uchawa? Manake ngoja nikwambie kupitia nini sasa? Nitakuambia kitu kimoja chepesi. Mtu pekee anaweza kutusaidia sisi kuyasema mambo yetu kama daraja na tukapata fedha ya mambo yanatakiwa yakasemee bungeni. Hatutaki hela za waziri mfukoni, hatutaki hela za mtu yoyote, kiongozi yoyote kutoka mfukoni. Tunataka mtu akaseme bungeni, ipitishwe kwenye bajeti ya bunge, hela ziletwe kwa njia ambayo ni halali. Sio hizo njia za uchawa ambazo sisi wote tunajua kwamba unaweza kutumia uchawa, waziri akaleta 20,000, 30, 300,000, milioni. Hapana, tunataka serikali mtu akaseme bungeni, akishasema bungeni, serikali ipange bajeti tupate hela.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.